Kosa lingine ambalo limeshafanywa na watu wengi, hata wewe unayenisikiliza leo, kama utalifanya, basi litakufanya uendelee kudumu katika umaskini wa kifikra na utumwa wa maisha. Kosa hilo ni kutarajia amani. Kutarajia amani. Katika Biblia Takatifu, kitabu kile cha Mathayo mlango wa 10 sura ya 34, Biblia inasema, sikuja kuleta amani bali upanga. Utapata wapi kitu ambacho muumbaji mwenyewe hakukitoa? Kimsingi, dunia hii tunayoiishi haistahili kabisa kuwa na amani. Kwanza, dunia inakabiliwa na uvamizi wa adui mwenye hasira ambaye hana cha kupoteza kwa sababu tayari alishahukumiwa kifo. Kwa hiyo, shetani anafanya bidii kubwa sana kuvuruga na kufanya uharibifu. Kama dunia ikiwa na amani na utulivu, nani atatamani kwenda mbinguni leo hii? Kama duniani patakuwa salama, panavutia kuishi, tutafute nini tena? Hiyo amani unayoitafuta hautakaa uipate hapa duniani milele. Matokeo yake utakayoyapata katika harakati za kusaka amani ni kubadilisha matatizo yako. Yaani, utakuwa unahama kwenye tatizo hili, unakwenda kwenye tatizo jingine. Utajikuta unazidi kupoteza muda wako na kukosa mwelekeo. Unachohitaji ni kutulia kwenye jambo moja, ujipatie uzoefu kwa kupambana na changamoto zake. Watu wanaoteseka zaidi kwenye hii dunia ni wale wanaojiita watafuta amani, kwa sababu wanatafuta kitu ambacho kimsingi hakipo duniani. Kwa kuwa unajihangaisha kutafuta kitu ambacho hakipo, utajikuta unaendelea kuachika kwenye ndoa kila unapoolewa au kila unapooa. Utakosa kazi kila sehemu unayopata kazi. Utashindwa kupata zabuni. Utalipa fidia ambazo haukustahili kuzilipa. Dunia itakutesa na kukugaragaza sana kwa sababu tu ya wewe kutafuta au kutarajia amani duniani. Leo hii nikwambie kwamba ipo amani moja pekee tunayostahili, na hiyo kamwe ulimwengu hauwezi kukupa kwa sababu hauna amani hiyo. Ni Mungu pekee ndiye anayetoa amani. Kwa muda wako utasoma kitabu cha Yohana 14 mstari ule wa 27. Lazima ujifunze kuwa mvumilivu. Ishi na watu kwa jinsi wanavyoishi na wewe. Tumia busara kubwa kuchangamana na watu. Wema wako uwe na mipaka kwa sababu binadamu hawana kumbukumbu. Usishindane na mtu, shindana na wewe mwenyewe kuwa bora kuliko ulivyokuwa jana. Epuka kuubebesha moyo wako chuki. Kubali kujishusha, lakini kwenye kujishusha uweke mipaka. Ukisahau hilo, watakudharau sana. Watangulize wengine katika mambo yako, halafu na wewe ufuate. Usiwape nafasi wao kisha wewe ndio ufuate, ukajisahau kabisa. Watakuumiza na hautapata amani. Kuna nyakati ambazo inabidi dawa ya moto iwe moto. Sijui umenielewa? Yaani, kuna nyakati ambazo inabidi dawa ya moto iwe moto.
Hii imekuwa ni sehemu ya mfululizo wa makosa yatakayokufanya uwe masikini na mtumwa, kwa maandiko ya Nashon Elia na kwa simulizi ya sauti halisi na nadhifu ya kwangu mimi Yosia Emanuel. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare, lakini pia weka komenti yako kwenye kila tunachokiweka. Usiache kufuatilia sehemu inayofuata. Salia na Mwenyezi Mungu, kumbuka utatimiza ndoto.